Leo ndiyo maana halisi ya Hapatoshi imejulikana, na moja kwa moja kupitia Instagram kuna jambo ambalo linaendelea. Watu wengi sana wamekuwa na interested sana na hili jambo. Of course kama nilivyokuambia juzi kwamba kuna shindano au mashindano ambayo huwa yanafanyika kila mwisho wa mwaka, na haya mashindano yanaanzishwa na page mbalimbali za udaku za Instagram na kuelezea ni nani bora zaidi ya mwingine. Siku ya juzi kulikuwa kuna Irene Uwoya pamoja na Jacqueline Wolper, lakini siku ya jana kukawa kuna Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady, na this time na kuletea Hamisa Mobeto pamoja na Zari the Boss Lady. Hawa wawili wote washawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia wameshawahi kurushiana maneno ya hapa na pale. Kuna muda Hamisa Mobeto alikuwa anamuita Zari the Boss Lady majina ya ajabu, lakini pia Zari the Boss Lady alikuwa anarudisha na kumuita Hamisa Mobeto mbu. Vitu kama hivyo ni maneno ambayo walikuwa wanarushiana sana, na ni kati ya mwaka 2018, 2019. Hii yote ni issue tu nzima ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobeto kushare bwana, na hilo ndio jambo ambalo lilitengeneza uadui mkubwa sana kati yao. Lakini leo hii nakusogezea ni nani mkali, ni nani bora zaidi ya mwenzake, ni nani ambaye anakubalika zaidi ya mwenzake. Na hapa kuna Zari na hapa pembeni kuna Hamisa Mobeto. Leo hii kuna vigezo mbalimbali ambavyo watu wanaviangalia kati ya ni nani bora zaidi ya mwenzake. Cha kwanza kabisa kuna kigezo cha sura, cha pili kuna kigezo cha umbo, cha tatu kuna kigezo cha uvaaji, na cha nne kuna kigezo cha tabia. Tunaanza kabisa, jambo la kwanza kabisa, kigezo cha sura. Leo hii watu wanauliza sura ya nani ni nzuri zaidi kati ya sura ya Zari the Boss Lady na sura ya Hamisa Mobeto. Hapa kuna kura nyingi sana ambazo zimempigia Zari the Boss Lady na kusema kwamba kisura Zari the Boss Lady ni mzuri sana, kwa sababu umri wa Zari sasa hivi ana umri zaidi ya miaka 40 hivi, lakini sura yake bado inaonekana kama ni mtoto mbichi tu, kama mtoto wa miaka 29, 28. Kisura Zari ameshinda kwa asilimia nyingi kuliko Hamisa Mobeto. Lakini unashuka moja kwa moja kwa kigezo cha pili ambacho ni umbo. Hapa ameshinda Hamisa Mobeto. Watu wengi wanasema Hamisa ana umbo zuri sana, ukiachana na skendo ambazo zinasema kwamba huenda alifanyiwa surgery na nini, lakini umbo la Hamisa lipo portable na ni mtu ambaye kila akivaa nguo yoyote inamkaa vizuri kabisa. Hivyo kwenye suala la umbo Hamisa Mobeto amepata kura nyingi sana na watu wengi wanamsifia na kusema kwamba ana body kinanda. Lakini pia kigezo cha tatu ambacho kimebezi sana kwenye suala zima la mavazi. Watu wengi sana hapa wamesema kwenye suala la mavazi ni kasheshe, kwa sababu Hamisa anavaa vizuri, lakini pia Zari the Boss Lady kwa upande mwingine anavaa vizuri sana. Hivyo watu wametoa kura 50-50, kwa Hamisa kura 50 na kwa Zari kura 50. Sasa hapo ni kutegemea wewe msikilizaji wa Hot Chamber TV. Hapo chini uweze ukaniambia ni nani unahisi anapendeza zaidi ya mwenzake, ni Hamisa Mobeto au Zari the Boss Lady. Hapo chini naomba uweze ukaniambia, huku unaendelea kusikiliza mchuano huu mkali kabisa kati ya Zari pamoja na Hamisa Mobeto. Lakini pia kipengele cha mwisho na kipengele kigumu zaidi, watu wanasema ni nani ana tabia njema na ni nani ana wife material. Hapa asilimia kubwa sana za kura zimeleta mgongano sana, kwa sababu kama ambavyo unajua Zari ana watoto watano, amini ana watoto zaidi ya wanne, lakini pia Hamisa Mobeto ana watoto wawili. Kuna mtoto ambaye alizaa na Majizo, lakini pia kuna mtoto ambaye alizaa na Diamond Platnumz. Hivyo hapa imeleta shida kidogo. Watu wanasema hapa kila mmoja ana uzuri wake katika tabia zake. Kwa mfano leo hii Zari ana tabia nzuri sana jikoni, kwa jinsi ambavyo familia Diamond Platnumz ilimsifia Zari the Boss Lady, ilisema kwamba kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz amedeti nao, basi Zari ni mwanamke haswa, kwa sababu jikoni anaingia bila shida, anafanya kazi nyingi sana, ni msafi, lakini pia ni mtu ambaye analea watoto wake katika maadili mazuri. Hivyo Zari amechukua kura nyingi sana katika hiki kipengele cha tabia. Lakini vile vile kwa upande wa pili, kama unajua vizuri, Hamisa Mobeto pia ni mama watoto wawili, analea watoto wake vizuri kabisa na vitu kama hivyo, lakini wanasema kwenye swala la tabia inakuwa ni ngumu sana kumfikia Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari anaonekana hana dharau. Lakini pia tuliona Zari alipokuja Tanzania namna ambavyo aliishi na familia ya Diamond Platnumz kipindi kile tulimuona vizuri sana. Sasa ubaya kwa Hamisa tukuweza kuona vizuri ilipokuwa karibu na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu mara nyingi sana Hamisa amekuwa treated kama mchepuko. Mara nyingi sana Hamisa akiwa na Diamond Platnumz anakuwa anafichwa kweli kweli. Sasa mpaka sasa hivi hatujajua vizuri kama tabia yake ipoje, akiwa ukweni anakuwa na tabia gani, na wala hatujai kuona familia ya Diamond Platnumz ikimsifia Hamisa kutokana na ugomvi ambao upo kati yao. Basi hapo chini ni nafasi yako wewe uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na unahisi ni nani ana deserve ushindi kati ya Hamisa Mobeto pamoja na Zari the Boss Lady. Unahisi ni nani anapaswa kuwa mshindi, yani nani bora kati ya mwenzake? Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu subscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stories mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.